Kwenye jambo la kisheria. Wanahofia sana kwa jambo la kisheria. Mwisho
Busara, wanatumia busara.
wa siku inaharibia wao. Sio nzuri, eh? Ndio anasema mtume wetu anasema ukitaka kufanya jambo lifanye kwa uzuri. Lifanye kwa uzuri. Maana yake usiangalie, yani sehemu ambayo inastahili kutumika sheria, tumike sheria.
Busara tumike busara.
Busara hamna busara kaka. Yaani katika jambo la kisheria hakuna busara. Sheria ya Kiislamu inasema mwizi akatwe mkono. Si ndio? Okay. Nimeiba kijiko. Nitumie busara. Ah, jamani msimkate mkono huu, busara tu, kijiko tu.
Kijiko
Hakuna. Huyu ni mwizi. Yaani huyu ni mwizi. Lima mkono, lima mkono. Hii singia sirudie tena. Maana yake unapoambia mwizi akatwe mkono, maana yake usiibe. Ndio maana yake hiyo. Haijasema ni nini.
amebani.
Haijasema kama mkono akatwe kiiba nini. Ah, imesema mwizi akatwe. Ndio hizi sheria za mpira ziwekwa. Zisimamiwe. Yaani hakuna busara kwenye sheria wala kanuni ambazo mmezikubaliana nazo. Hakuna busara. Zisimamiwe. Kama mtu amekosea, kanuni inasema kwamba labda anayekosea afanywe hivi, afanywe kweli. Labda anayekosea anyang'anywe pointi, anyang'anywe pointi kweli. Mbona Simba sio kunyang'anywa pointi, nakumbuka? Ilikuwa mwaka ule ambao Yanga anakuwa bingwa.
Alikuwa mechi alicheza dhidi ya Kagera Sugar.
Simba ilicheza na Kagera Sugar kule.
Kaitaba.
Akamchezesha mchezaji ambaye ana kadi tatu za njano ambaye alikuwa nifikiri yule
Kadi mbili, tatu. Ni beki wa Mohamed Faki.
Mohamed Faki, si ndio?
Mohamed Faki.
Akadi ngapi?
Tatu.
Tatu za njano. Lakini Simba huyu wakataka kupewa nini, wakabaki na pointi zao walipewa. Wale Kagera Sugar walipeleka kesi wapi?
Kwenye kamati.
Kamati ya kulalamikia hiyo jambo. Nafikiri sio wasaidiwa na Yanga ile. Ikawa ni bato kubwa, lakini ni kweli, wakasema ni kweli, akali kule ni tatu za njano. Sheria ni kanuni ikafuatwa, Simba kapoka pointi 3.
Yanga bio.
Yanga akachukua nini?
Ndio.
Akachukua ubingwa. Tumefahamu vizuri. Sasa tufuate hii misingi kwa sababu hii njia ya kuwakomesha hawa wakubwa Simba na Yanga. Ukitaka uwafuate kwa ukubwa wao pasipo kufuata kanuni watakuzidi. Umeona katika lile ifuatwa kanuni na Simba akapewa pointi hizo na hakupiga kelele. Kwa sababu imefuatwa nini? Unataka kutumia busara hauwezi kufaulu. Busara ni ipi? Inapoandikwa barua na timu kwamba tunagomea mchezo. Halafu ule mchezo unauahirisha kwa lengo nini? La tumeona tu tufanye busara kuahirisha mchezo kwa sababu Simba singekuja ibidi tumpole pointi 3, pointi 15 sijui 3 hapo Yanga na tumshushe daraja. Tumia hiyo kanuni. Kwani Italy ilitaka kujenga mpira wa nchi yao walifanyaje? Italy ikataka kujenga mpira wa nchi yao. Umeona Juventus Turin wanakuwa bingwa mara 6 huko kwetu. Lakini Ulaya ukienda huko Dinamo Kiev nakupiga. Moscow nakupiga, sijui timu gani nakupiga. Mbona Ulaya usumbui? Unatusumbua sisi huku kufuatilia. Umekuta rushwa. Juventus akashushwa daraja, akashushwa daraja Juventus. Akashushwa daraja Juventus. Kaenda chini kabisa huko. Juve. Parma akashushwa daraja. Ushaanza Lazio na AC Milan mpoko pointi 15 15 wote. Lengo nini? Wanajenga mpira upe wana hiyo. Na kweli Italy toka baada ya pale Juve ndo alirudi akachukua miaka 9 mfululizo. Baada ya hapo mpaka hivi hivi wanabadilishana tu. Leo Inter, kesho Napoli. Kesho Milani, au ushafahamu nzuri. Mara Juventus, yani wanabishana tu ubingwa. Ushafahamu nzuri? Kwa sababu wameamua kujenga mfumo wa mpira wao. Wameujengaje? Wamefuata sheria na kanuni zinasemaje. Timu yote ambayo inafanya rushwa ikaifanyaje ishushwe nini? Ishushwe daraja. Kwa kuna wakati waadhibu kwa kanuni tu. Bwana Simba leo mmeandika hii nani, tumepokea malalamiko yenu, lakini malalamiko hayahusiani na nyinyi kugomea mchezo kutokana na kanuni namba ngapi namba ngapi namba ngapi. Inasema mtu yote akizuiliwa uwanjani, ipo kanuni na sheria. Mtu yote akizuiliwa uwanjani, faini inatakiwa hiyo klabu ipigwe faini ya 500,000, si ndio? Lakini haihusiani na mchezo kufanyaje, kuahirishwa. Kwa msipokuja uwanjani, mchezo bado upo kwa kanuni namba fulani namba fulani namba fulani. Na msipokuja kanuni namba fulani namba fulani nasema hivi kwamba Yanga akifika hapa atapewa pointi 3 na wewe utapokuwa utanyang'anywa alama 15. Kwa hiyo ataangalia 15 hizo, sema mzuri, au utashushwa na nini daraja. Kwa hiyo brother, usipokuja sisi tunafuata sheria hii na kanuni hii. Uone kama watu waje pale. Lakini nataka tutumie busara. Sasa kutumia busara ndio utaiona Simba kubwa au Yanga kubwa. Kama tutumie busara, jamani. Hapa kibusara hapa, ukisema hii mechi iache hii. Je, Tunaweza kumshusha Simba daraja au Yanga daraja, busara sasa hiyo. Lakini kikanuni haiangalii hivyo.
Kikanuni timu zote ziko sawa.
Kanuni imemnyang'anya pointi 6 Al Ahly, kanuni ya Misri huko. Na kuja uwanjani kanyang'anywa pointi, kapewa 3 Zamalek, kanyang'anywa 3 yeye mwenyewe huko. Kikanuni ujue. Lakini wangeangalia busara, Al Ahly timu kubwa sana. Kweli jamani, mnanyang'anya pointi, haiwezekani jamani. Imecheke mguu kati. Ushaanza. Kwa hiyo president anatakiwa umo tu. Usimbe na watu na wakati. Kuna muda kama nyimbo nzuri, kwa nini uumize koo? Wache tu mic tuimbeni nyinyi. Ushafahamu mzuri eh? Kwa hiyo yeye president kila sehemu yuko vizuri. Yuko perfect. Ni hapa tu tena kwenye hivi vilabu viwili tu ndio vinavyomtia wazimu hivi. Vimfanya mpaka aonekane mbaya hivi vilabu viwili tu. Maana yake nini? Wasitiki kwenye kanuni na sheria. Wasiweke busara tena. Nao pia nafikiri tutakuwa tumejifunza kupitia hili kwamba hawa watu sio waungwana. Hawa watu wakikubarikia na kubadilikia 150. Tena anaweza karibu mpaka ugali wako. Hapo leo hebu angalia. Leo hii kuna mtu pale karibu ugali, mfano kama Almasi. Almasi Kasongo CEO kaondolewa pale. Mzee Mguta na mtu mzima kama vile kaandika barua kujiuzuru.
Mguta
Make wamekubali kupoteza kazi yao kwa sababu ya kwa kumbatia shamba mzuri.
kila kitu. Sema na Yanga.
Je, wangefuata misingi ya sheria na kanuni inavyotaka, haya angetokea? Kwa watakiwa kwa muhula ambao wanayokuja huko, kama president atakuwa Karia ama mwingine ama viongozi watakao wengine wa bodi ya ligi wafuate sheria na kanuni tu. Zinasemaje? Au inasema kanuni na miongozo yake, si ndio? Inasemaje? Maana sheria ni 17 zile za FIFA zile, afu na kanuni.
Za mpira.
Kwa sisi tuna kanuni, si ndio?
Ndio.
Kanuni na miongozo yake inasemaje? Wakipita humo tu brother. Mbona anapita sehemu zingine humo? Mbona mara nyingi kuna kamati ya masaa 72 ile waga wanapitaga humo kwenye kanuni na mwongozo wake. Utasikia tu kanuni namba fulani, Yanga mlipita mlango wa nyuma, faini milioni 5.
LCC kufungiwa.
Mbona humo wanapita? Kwa nini kuna mengine washinda kupita? Yaani kwa nini mtu kuahirisha mechi hizi washinda kupita? Yaani kwa nini? Unaogopa nini? Sababu kuna adhabu kubwa. Basi futeni hizi kanuni. Wasizipange hizi. Kwamba labda mtu asipokuja uwanjani labda atashuka daraja. Kama ni nzito hii, waiondoe kushuka daraja. Waiweke tu bwana, mtu asipokuja uwanjani atapoka pointi 6 labda. Waiweke hivyo. Si ndio manake? Ili
Isimuumize wanaomtaka.
isimuumize wanayemtaka wao. Lakini kama wanaweka kanuni nzito, ziwekwe tu hizo. Ndipo hapo Mtume alipoambia maswahaba zake, alipoambia watu waliposema hata akiba Fatma, amba akasema hata akiba kama sio nani, hata akiba mwanangu Fatma akatwe mkono. Sio nani? Sababu hizi ni sheria za kimungu zishaekwa. Mimi mtume tu, mjumbe wake. Eti kwa jamani Fatma, hata Fatma alimwe mkono. Kwa sababu naye si binadamu, yupo kwenye sheria. Sasa sisi wanaweza kwa timu zingine 14 wanaziweza.
Mbili.
Mbili ndio haziwezi. Sasa hiyo itakuwa itaangusha, itaharibia. Itaharibia. Rais Karia atakuwa kama ule imamu ambaye kaswalisha watu rakaa 4. Yaani na ile wamekaa hatayatu kapiga sarakasi kabla ya salamu. Kwa swala imeanza tena ipo kwa batu tena bibi tena. Ndio inakuwa hivyo sasa maana yake. Kwamba ni anafanya vitu vizuri kabisa. Lakini ikifika hizi sehemu mbili za Simba na Yanga hizi zitakuja kumwangusha kama watashindwa kufuata kanuni na mwongozo wake. Lakini ni bongo ya president amefanikiwa. Amefanikiwa sana, yani ukipinga hiyo utakuwa na roho mbaya, amefanikiwa sana. Ila tu hawa watu wawili hawana urafiki, hawana udugu wa watu. Wakiamua kukaribia na kukaribia. Simuona mfano kama hivyo, wanakuharibia kweli yani, kwa sababu wanasikilizwa. Kwa sababu hawa watu ndio yani katika moja ya yani serikali ndio watu yani ndio humo humo nao wapo. Kwa sababu humo Simba ina watu wapo serikalini, Yanga ina watu wapo serikalini. Na ni timu ambazo zimewekwa ni timu za kinchi, yani timu za nchi ambazo serikali pia wanazitazama hizo timu. Hawezi yani hawazinaniliu.
Hawachukuliwi poa.
Mnafanya kama mnaachiwa hivi, mnafanya kama uko unajua kama niko peke yangu kama ufungua kamera. Wanaona ukipotea tu wanakuwahi kwa sababu zina nguvu sana, zina ushawishi mkubwa, kwa hawezi kuziacha hivi hivi. Sasa watakiwa wafuate sheria yake. Tena waseme kabisa, watangaze, jamani kabla ligi haijaanza mwaka huu jamani. Tena mimi nitamani yani kama mtu uwe bodi wa ligi, Zikitungwa zile kanuni zile na mwongozo wake kabla ligi watangaze waite press, jamani msimu huu tunakwenda huu 2025 2026, jamani kanuni na mwongozo wake ni hizi. Ukifanya ya kufanya tusilaumiane. Unasema kabisa ili mashabiki nao wajue.
Kwenye timu zao
Kwa sababu likitokea la kutokea unakosa ajira wewe brother. Wenzio bado wanasonga mbele kama kawaida.
wanagonga cheers.
Wewe hapo unapoteza. Kama sasa hivi mfano ukiangalia. Haya, kati ya bodi ya ligi viongozi wake na viongozi wa Simba, yupi kaathirika?
Bodi ya ligi. Bodi ya ligi.
Wangeamua kusimamia kanuni na mwongozo wake, yangetokea haya? Mfano unasema umpigie simu na kiongozi wa serikalini, ukitangaza bwana, mimi kuanzia leo nimejiuzulu kuwa CEO wa bodi ya ligi. Kwa nini? Kwa sababu mimi nafanya kazi yangu ya mpira na mpira una kanuni zake na mwongozo wake, lakini leo hii napigiwa simu na kiongozi ananiambia niahirishe mchezo namba fulani, mimi siwezi kufanya hiyo kazi. Mimi sijakaa hapa kwa ajili ya nini. Kwa hiyo mimi kwanza leo siwezi kazi sababu nafanya kazi chini ya uwezo wangu. Uko vizuri? Watu sio kuona shujaa. Hakuna kubali, baada ya mwisho siku haya imetokea yamba yamba, huyu kiongozi kaka pembeni. Hajakusaidia chochote, kusaidia kaka pembeni. Kidagaa kimekupata yeye kidagaa. Sababu gani? Hatutaki kufuata kanuni na mwongozo wake. Kisa nini? Tunaweka usimba na uyanga ndani yetu. Maana tunaingia na mioyo kabisa imeshiba. Mimi Simba, mwingine anaingia na mimi Yanga. Kumbe kuna sehemu ukiingia unatakiwa uache usimba wako na uyanga wako. Yaani kama mfano ukiingia kwenye ndoa, umalaya uache tena pembeni. Pale unakuwa mke wa mtu au unakuwa mume wa mtu. Shusha fahamu vizuri. Hauwezi ukiingia nao ni aibu tena na umdhalilishe mwenzio. Tabula anzak. Asante.